Halo. Sikiliza bwana, yuko mwanapunda ambaye amefungwa na huu ndio wakati wake kabisa wa kufunguliwa. Sikiliza hapa.
Nendeni kijiji kile, tamkuta punda, punda amefungwa, fungueni mleteni. Na ninyi mkiulizwa na yule mwenye punda, semeni Bwana Yesu ana haja naye. Na wewe umefungwa, huwezi kusafiri kuhubiri Injili popote duniani. Leo ufunguliwe, kamba yako iache, tembea kwa imani, mbebe Bwana Yesu. Ukimwinua Yesu, nawe utainuliwa. Kasema maneno hayo, hakika tatimiza. Usitazame nyuma, kaza mwendo ufike. Usiogope jasho, utafutwa machozi. Walitandika nguo, majani ya mitende, punda akakanyaga, kambeba Bwana Yesu. Watoto waliimba walipomwona Yesu, waliimba hosana, waliruka kwa shangwe. Na wale makuhani hawakufurahia, waliwanyamazisha watoto wasiimbe. Na Yesu akasema, mkiwanyamazisha nitainua mawe yaweze kunisifu. Na wewe ndugu yangu, fanya kazi ya Bwana, wala usiogope vitisho vya shetani. Wengi watakujia kukatishe tamaa, wengine wakutishe. Hey, kaka usiogope.
Sikiliza bwana, unajua safari ya mbinguni ina mambo mengi na wanyama wakali njiani. Ndio hivyo basi, wengine watakuja kukatisha tamaa. Lakini sikiliza bwana, usiogope. Wewe kasa mwendo mpaka uone ule mji mtakatifu ulioandaliwa kwa ajili ya wateule. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope vitisho vya shetani. Ndugu yangu, songa mbele, songa mbele. Unajua kwa nini nazungumza hivyo? Ukiangalia huyu punda alikuwa amefungwa, lakini Yesu akasema mfungueni, mleteni. Wewe pia ulikuwa umefungwa, lakini Yesu amekufungua, sasa uko huru. Tembea na moto wa Bwana, safari ni ya mbinguni. Haleluya. Ndugu yangu, jipe moyo, my sister, jipe moyo mkuu, usitazame nyuma. Twende. Woo. Twende. Woo. Haleluya. Huyo ni Apostle Kaka Paul. Kitu kipya hichi, kipya. Sikiliza bwana, kwenye hiyo matatu hiyo, kwenye hiyo ofisi yako baba, umefunguliwa, ni kusonga mbele. Haleluya. Yes. Yesu ni Bwana.
Anaweza kuwafungua waliofungwa, anawapa safari ya kwenda mbinguni. Huu ndio wakati wako, usipoteze kama hujaokolewa wewe. Jipe moyo, jipe moyo.